Wanacheza, wanakunywa, wanapiga picha. Akaniambia shika this cup, nikawa nimemshikia. Akaniambia nipe.
Liko very romantic yule mtoto.
Lanka bana, kuna hii video ya huyu mrembo ambaye TikTok anatumia jina la She's Crying, right?
Yeah.
Hii video bwana ya mrembo anamsimulia rafiki yake jinsi ambavyo alikutana na D3
Alikuwa live eh? Alikuwa live TikTok.
TikTok. Alikuwa anazungumza jinsi ambavyo alihang na Diamond Platnumz, alikuwa kwenye
Yeah. Kwenye party ya JUX.
party ya JUX, of course ilikuwa ni birthday itakuwa.
Yeah. Yeah.
Yes, sasa alikuwa anamsimulia rafiki yake kwamba oh, the way Diamond kissed me, kwamba alikisiwa na Diamond.
Anafurahia mwenyewe.
Jamani.
Kwa hiyo ni achievement yake ile.
Wewe unashabikia mwenzako hii kesi nzito, kwa najibu vipi mume wa mtu?
Sema kuoana mastaa kwa mastaa ni mtihani sana. Yaani ni mtihani. Yaani mimi naonaga tu mifano midogo. Naonaga mifano midogo, kwa mfano ukiwa na mtu ambaye mna date naye unakuta yeye tayari anajuana na watu wengi sana. Na wewe aidha unakujuana au hivyo, lakini mnakuwa mna date wa staili hiyo, ninyi mnajuana sana watu wengi. Kuna watu wanakuwa na utani. Utani ambao hata wewe mwenyewe unaweza ukauchukia labda bahati mbaya, au kuna ile moments mnakuta wewe umelewa, mwenzako kalewa. Si unajua zile? Kuna zile moments tu.
Lakini bibi naye inakuwa ni kazi naye kumtetea. Mimi nataka watu kwanza wamsikilize huyu mrembo akiwa anamhadithia sasa rafiki yake kwamba bwana nikutana na D na nini, hivi akanikiss, kwamba watu wengi walikuwa wanamtaka pale na nini.
Ni mara si akanipa kikombe nini?
Ya maisha, social media. Hebu tazameni hii video kwanza.
Wanacheza, wanakunywa, wanapiga picha. Akaniambia shika this cup, nikawa nimemshikia. Akaniambia nipe.
Liko very romantic yule mtoto.
Umeona sidanganyi?
Liko very romantic. Yaani nimeona jana. Hata alipomwambia mkaka tuondokeni. Mkaka akatutanguliza kwanza sisi, akafuata yeye.
Tumetanguliza tukabebwa mkono kwanza, tukashikwa mkono, twendeni.
Akafuata yeye. Wadada wote aliwaacha pale.
Wadada wote wakabaki kule nyuma.
Wanashangaa.
Ndo anakuja kuambia haya tajia anaondoka na nyie ndoke, I mean twendeni. Tukabadilisha location huko sasa ndo mambo tele tele. Alikuwa hataki nikae, nataka tuchezage. Nikamwambia sasa mimi sijazoea kucheza mdundiko. Hey, we kissed. In front of people. Afu unajua a lot of girls pale walikuwa wanamtaka.
Alikuwa
Especially
Lazima.
anaangalia kwanza, yaani huyu mmoja
hey, anachoma betri. Sijamute.
hujamute?
Hajasikia lakini.
Alikuwa yaani kama vile wadada wanamtaka pale.
Hajasikia.
Mbona huyu
Lazima.
Wakawa wanaangalia like no.
mkaka anacheza na huyu mdada alafu yaani muda wote yuko na Amrad. Kwa hiyo unajua wadada huyu.
Hata nikimwambia una
Kuna yule mdada alikuwa mvango ya chuchu.
Kwa hiyo ulikuwa umebaki peke yako? Isolated. Maskini.
alikuwa anashuhudia penzi la Bwana.
Kuna mdada alikuwa mvango ya chuchu alikuwa anamtaka yule mkaka. Mdada anataka huyu. Yaani anataka kuweka amekaa pembeni yani kiutuka.
Yaani tafikia mwili wake ana shape yule I mean tafikia amefanya surgery.
Yule anavaa gauni jekundu kafanya surgery. Kafanya surgery. Yaani hapa hana kiuno kabisa.
Hamjasikia, mmemsikia nani? Nani?
Hana kiuno, hana tumbo. Alafu anataka. Hey.
Kama malaika.
Lakini the guy kaniambia mama amka amka amka. Nikamwambiaje cheza kidogo mwenyewe, take your time like explore, chukua hata demu hapo cheza naye. Akanambia sitaki. Simama hapo cheza. Anakuja.
Sasa Lanka, mimi nafikiri sasa sijui itakuwaje bwana D atakutana na kesi gani baada ya hii video.
Kesi yake ni kubwa sana. Tunamjua Zuchu alivyo, lakini
Alafu Zuchu alikuwa Kenya weekend hii.
Kenya hajarudi.
Asa alikuwa Kenya weekend.
Ilikuwa Kenya kwenye show ya Chani nini.
Wakati
Ila sema hauwezi jua, najua kuna vitu vingine anavyoelezea huyu kwamba tulikiss nini, si unajua zile kama alimkiss mkononi.
Hata kama kwa nini?
Ala moments tu shabiki nini mwa. Kwa tatizo gani? Au anahang, nishikie kikombe changu mara moja.
We kwa star kama Diamond akupe we Onesimo kazi yake nini?
Sasa si wako wote wana hang pamoja. Najua iko hivi.
Onesimo kazi yake nini?
Ngoja nikwambie kitu kimoja Ricky. Ipo hivi. Mastaa tunawaona kwenye mitandao tunawaona. Kuna watu wao wa karibu wanakuaga nao.
Sasa huyu sio mtu wa karibu.
Na mara nyingi iko hivi, mkiwa sehemu moja, mara nyingi mastaa wanachukulia kwamba sisi ni familia. Mkiwa sehemu moja yani. Mpaka wewe anaalikwa kwenye birthday party au kwenye party ya nini ya JUX, it means wana ukaribu na mtu ambaye amemwalika, si ndio? Mpaka ana hang naye pamoja nini? Mpaka anampa kikombe, it means walikuwa karibu yani.
Yaani wako sehemu moja. Kwa hiyo nishikie mara moja, kila safi tu. Shabiki nini mwa. Sema sasa italeta shida anavyo explain huyo dada.
Romantic.
Hilo ndo tatizo sasa. Na anavyofurahi hilo ndo tatizo.
Lakini pia dada na wewe hata kama ni kweli imetokea, kwa kuna haja gani ya kusimulia? Unajua mambo mengine, yani mtu bana ilikuwa mtu watu wamekunywa vitu.
Yaani KU-KISS tu unaanza kujielezea hivyo yani.
Sio KU-KISS tu bwana kama hivi eh.
KU-KISS tu.
Just imagine huyu unaweza kukuta ni pisi ya mtu. Lanka.
Kolomelo ana huyu.
Ah, se. Je, ungefanya vingine ingekuwaje dada?
Huyu dada Kolomelo ana.
Ah, kwa kweli. Haya Diamond utatuambia kitakachojiri baadaye. Tunasubiri tu caption za baadaye kwamba hivi na hivi na hivi, si unajua?
Kama namuona vile.
Ila alisemaga Zari kwamba Diamond ameshapita sehemu nyingi sana.
Ndio hicho ndio mimi nimetoka kuongea kudate na star, yani kuwa star kudate ni mtihani.
Kwa hiyo Zuchu najua Zuchu alijipanga kwa kila kitu ambacho kitaenda kutokea.
Yani akili yake shaka, yani kisaikolojia yuko vizuri.
Anajua nini ambacho kinaendelea.
Yani anajua kitu gani kinaendelea. Yani anajua haya mapati watu wanalewa nini. Si unajua vitu ni vingi.
Bwana, drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Lanka Ting na this is Rick Media. Tufuatilie Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Till next time, bye bye.
Wanacheza, wanakunywa, wanapiga picha. Akaniambia shika this cup, nikawa nimemshikia. Akaniambia nipe.
Iko very romantic film.
Umeona sidanganyi?
Very romantic. Yaani umeona jana. Hata alipomwambia mkaka tuondokeni. Mkaka akatutanguliza kwanza sisi, akafuata yeye.
Tumetanguliza tukabebwa mkono kwanza, tukashikwa mkono, twendeni.
Akafuata yeye. Wadada wote aliwaacha pale.
Wadada wote wakabaki kule nyuma.
Wanashangaa.
Ndo anakuja kuambia haya tajiri anaondoka na nyie ndo I mean twendeni. Tukabadilisha location huko sasa ndo mambo tele tele. Alikuwa hataki nikae, nataka tuchezage. Nikamwambia sasa mimi sijazoea kucheza mdundiko. Hey, we kissed. Ah, in front of people. Afu unajua a lot of girls pale walikuwa wanamtaka.
Alikuwa
Especially
Lazima.
anaangalia kwanza, yani huyu mmoja
hey, anachoma betri. Sijamute.
hujamute?
Hawajasikia lakini.
Alikuwa yani kama vile wadada wanamtaka pale.
Hawajasikia.
Lazima.
Mbona mkaka anacheza na huyu mdada alafu yani muda wote yuko na Harmonize.
Wakawa wanaangalia like no.
Kwa hiyo unajua wadada huyu.
Hata nikimwambia una
Kuna yule mdada alikuwa mvango ya chuchu.
Kwa hiyo ulikuwa umebaki peke yako? Isolated. Maskini.
alikuwa anashuhudia penzi la Bwana.
Kuna mdada alikuwa mvango ya chuchu alikuwa anamtaka yule mkaka. Mdada anataka huyu. Yaani anataka kuweka amekaa pembeni yani kiufupi.
Yaani tafikia mwili wake ana shape yule I mean tafikia amefanya surgery.
Yule anavaa gauni jekundu kafanya surgery.
Ah.
Kafanya surgery. Yaani hapa hana kiuno kabisa.
Hamjasikia, mmemsikia nani? Nani?
Hana kiuno, hana tumbo. Alafu anataka. Hey.
Kama malaika.
Lakini the guy kaniambia mama amka amka amka. Nikamwambiaje, cheza kidogo mwenyewe, take your time like explore, chukua hata demu hapo cheza naye. Akaniambia sitaki. Simama hapo cheza.